Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo amenipa siku ya leo ili kukuweza kushirikiana na wewe mwendelezo wa somo la jinsi ya kumsikia Mungu. Unaweza kumsikia Mungu. Mungu anaongea na watu. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo nitazungumzia faida za kumsikia Mungu. Huwezi kutamani kitu mpaka ujue faida zake. Kwa hiyo leo hii nitazungumzia juu ya faida za kumsikia Mungu. Faida ya kwanza ya kumsikia Mungu ni kuongozwa na Mungu. Ukisoma katika Rumi 8 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Kristo, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna kuongozwa na Roho wa Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu. Unatakiwa msikie Mungu ili aweze kukuongoza. Hata mitume walikuwa wanaongozwa na Mungu. Sio kana kwamba walikuwa wanajifanyia fanyia tu, hapana. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, unazungumzia wale mitume wakati wanafanya kazi ya Mungu, wao walitaka waende Bithinia. Biblia inasema kwamba Roho wa Kristo aliwazuia, hakuwaruhusu waende wahubiri pale Bithinia. Ndipo usiku Paulo akaona maono, akaona mtu ambaye yuko Makedonia. Yule mtu alikuwa anawaita, anamsihi kwamba njooni huku mtusaidie. Ndipo alipoona yale maono, kesho yake ikabidi wafanye safari ya kwenda Makedonia kwa sababu Mungu alikuwa ameshasema nao. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukamuuliza Mungu. Mungu anaweza akasema na wewe. Ninakumbuka kuna mama mmoja, kuna kipindi ambacho tulikuwa tumefundisha ili somo la jinsi ya kumsikia Mungu. Kuna mama mmoja alikuwa ni mkulima, alikuwa analima mpunga. Alimuuliza Mungu tarehe sahihi za kuweza kupanda mpunga. Mungu akamuongoza kupanda mpunga kabla ya wakati wake. Kwa hiyo akapanda. Alipopanda mpunga wake ulivyokuwa umeota, wengine ndio wakawa wanaenda kupanda. Sasa wakati mvua ya mafuriko imekuja, mafuriko yamekuja, mpunga wake kwa sababu alipanda mapema ulikuwa tayari umeshakuwa umerefuka na vishungi vya mpunga viko juu. Lakini wale wengine waliokuja kupanda baadaye, mpunga wao uligarikishwa kwa sababu ulikuwa mfupi. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kumsikia Mungu, ujifunze kuongozwa na Mungu. Hata biashara, usifanye tu biashara kwa sababu mwenzangu ameenda na amechukua China mzigo fulani umemletea faida, basi nao ukasema ngoja nichukue huo. Hapana. Mungu anaweza akakubadilishia. Akaona kwamba ukimuuliza Mungu anaweza akakwambia kwamba mzigo fulani au biashara fulani inaweza kukuletea hasara kwa kipindi kinachokuja, badilisha. Kama ni mwepesi wa kumsikiliza Mungu, unaweza ukabadilisha ukafanya biashara nyingine. Kuna mtu mmoja inasemekana kwamba alikuwa amefuga ng'ombe. Alipofuga ng'ombe, Mungu akamwambia kwamba uza. Akauza. Alipouza kukatokea gonjwa lililoua ng'ombe wote. Kwa hiyo ng'ombe wa wenzao wote walipata magonjwa wakafa. Lakini yeye alikuwa amemsikia Mungu, akatunza hela zake benki. Wakati gonjwa limeisha, akanunua ng'ombe wengine, akaendelea. Kwa hiyo hiyo ni faida katika kuongozwa na Mungu. Lakini si hivyo tu, tunasoma habari ya Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Wakati ule mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa na watu wake ametoka vitani na alivyorudi katika mji wake wa Siklagi ambapo alikuwa anakaa, kumbe walikuwa wameshavamiwa. Watoto wakatekwa, wanawake wakatekwa, mifugo, vyakula, alafu wakachoma moto nyumba zote. Daudi ametoka huko vitani na wenzake, wanakuta nyumba zote zimeteketea, hamna kitu chochote. Wakalia, Biblia inasema kwamba wakalia mpaka wakakosa sauti ya kulia. Lakini baadaye wale walioenda nao vitani Daudi wakamgeuka, wakasema tunakuua kwa sababu wewe ndio umetupeleka kule. Kwa hiyo Daudi akawa hana mtu wa kumtia moyo. Wametiana moyo kulia, lakini wenzake wanataka wamuue. Ikafika mahali Daudi akasema, hili jambo limeshakuwa sasa, limefika mahali pagumu. Akajitia moyo katika Bwana. Katika kujitia moyo katika Bwana, akamuuliza Mungu. Akasema, Mungu, je, niwafuatie hawa watu nitawapata? Hata nikiwapata, je, nitaweza kurudisha vile vyote ambavyo wameteka? Mungu akamwambia, nenda. Kwa hiyo akaamua akaenda. Alivyoenda kweli akafanikiwa kurudisha kila kitu.
Kuna wakati fulani mtu ambapo unapitia katika kipindi ambacho ni kigumu, unaona kila kitu hakiendi. Lakini unapomuuliza Mungu, Mungu anaposema na wewe, anapokupa maelekezo, ni rahisi kupata ushindi. Na wengine wanafika mahali mpaka wanamlaumu Mungu, lakini hawajamuuliza Mungu, hawajafanya nini. Kwa hiyo ni vizuri pia kumuuliza Mungu. Kuna kipindi fulani mimi nakumbuka tulikuwa tumepanga nyumba fulani. Tulivyohamia tu ikaonekana kumbe lile eneo lilikuwa na majambazi wengi, vibaka wale walikuwa wanavunja nyumba, wanaiba nini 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 nini. Nilipoanza kumwomba Mungu kwamba Mungu naomba utulinde. Lakini Mungu akaniambia kwamba hatukumuuliza kwa ajili ya kuhamia kwenye ile nyumba. Nikatubu, nikasema Mungu turehemu. Tulifanya makosa hatukukuuliza. Lakini sasa kwa sababu tumejikuta tuko kwenye hali kama hii, tunaomba utusaidie. Mungu akatusaidia, tukahama lile eneo, hatukuchukua muda. Tukapata nyumba nyingine nzuri, maeneo ambayo yako salama na yana utulivu. Kwa hiyo jifunze kumsikia Mungu na kumuuliza Mungu ili akuongoze kwa mambo ambayo huwezi kufanya kwa akili zako. Lakini faida ya pili ya kumsikia Mungu, inarahisisha kutembea katika karama za Roho Mtakatifu. Inarahisisha sana kutembea katika karama za Roho Mtakatifu. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabisa, mwanzoni kabisa, wakati tumeanza huduma na Mungu akawa ananipa maneno ya maarifa juu ya magonjwa ya watu na matatizo ya watu. Sasa Jumapili kwenye ibada naambia kuna mtu ana shida hii, kuna mtu ana shida hii, kuna mtu ana shida hii. Wakapita mbele watu wengi tu. Tukaombea wachungaji wote, tukasimama tukawaombea. Jumapili iliyofuata hivyo hivyo. Jumapili ya tatu shetani akaniletea hofu. Kasa, hivi na maana hawa watu wote wanaopita hapa mbele kwa ajili ya kuombewa kweli wanapona? Sasa leo nanyamaza kimya. Kwa hiyo nikanyamaza kimya na yale mambo na yale ambayo mafunuo ambayo Mungu alikuwa ameshanifunulia matatizo ya watu. Wakati niliponyamaza kimya sijamwambia mtu yoyote. Kukawa na mama mmoja ambaye alikuwa ameshajizoeza katika kumsikia Mungu kwa njia ya unabii. Nikashangaa, akanena kwa lugha. Akasema, wanangu, wanangu, msiogope kuombea watu. Sio ninyi mnaoponya, ni mimi Mungu ninayeponya. Lile neno lilikuwa direct kwangu, kwa sababu nilitaka nisiendelee tena kutoa maneno ya maarifa ya watu ambao wana shida kanisani. Ndipo nilitiwa moyo kupitia karama ya yule mama, na mi karama yangu ya maneno ya maarifa ikaendelea. Na namshukuru sana Mungu kwamba imeendelea mpaka sasa hivi. Kuna kipindi fulani tulisafiri na Bishop, tulikuwa tumeenda Mbeya, tumeenda Zambia. Kufika kule Zambia tukakutana na mama mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa sana. Ameenda kwa watumishi mbalimbali, hata wengine wana majina kuliko hata sisi. Ameombewa, hamna kitu. Ameenda mahospitali mbalimbali, hamna kitu. Kwa hiyo amejikatia tamaa. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wameenda kwenye hospitali moja ambayo mume na mke ni wachungaji. Mbali na uchungaji ni professional doctors. Kwa hiyo kwenye eneo lao wamejenga jengo la hospitali, majengo ya hospitali, na wamejenga pia jengo la kanisa. Kwamba watu ambao wameshindikana kwa matibabu ya hospitalini watapeleka kwenye counseling kanisani. Nako alienda. Alivyoenda kule hakuna alichosaidika sana sana kwa sababu alikuwa na kichomi kwenye moyo. Yule daktari ambaye ni mchungaji akasema huyu mtu basi atakuwa na TB ambayo imejificha, maana amepima TB hamna kila kitu. Lakini ana kichomi kwenye moyo, hawezi kufanya kitu na mwili unakosa nguvu. Sasa wakati tumefika pale, kuna pale kwenye hoteli tulipokuwa tumefikia, kuna mhudumu ambaye alikuwa ni mtoto wa yule mama. Akaomba appointment kwamba amlete huyo mama. Alivyomleta, wakati wanajieleza ile hali ya ugonjwa, Roho Mtakatifu akasema na mimi. Akaniambia ya kwamba kile kichomi ni uchungu, kichomi cha kwenye moyo ni uchungu. Na akaniambia kwamba mwili kukosa nguvu ni kwa sababu ya mizimu. Na kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaandika kitabu cha nguvu ya majina ambacho kinaelezea mizimu inapata nafasi kwa namna gani. Nikamuuliza, nikasema, nikamwambia una jina lolote la kurithi, kwa sababu mizimu inavamia sana watu ambao wana majina ya kurithi. Akasema na jina la bibi yake. Tukakemea, tukamwambia likatae. Na akatae mzimu wa bibi yake. Tukakemea pale pale akapata nguvu. Mwili wako ukapata nguvu, lakini kichomi kikawa pale pale. Tukamuuliza kitu gani kilichosababisha mpaka akawa na kichomi kwenye moyo.
Akatuambia. Ndipo tukamwombea, tukakemea roho ya uchungu. Kichomi kilishia pale pale. Tumeenda baada ya muda mfupi, alikuwa ni mtu mwingine mrembo, amependeza, mzima kabisa. Lakini fikiria huyu mtu alishapewa mpaka dawa za TB kwa kuhisi kwamba TB inaweza kawa imejificha. Amekunywa dawa za TB wala haikusaidia kitu. Inawezekana wewe ni mgonjwa, inawezekana una shida, lakini unahitaji mtu ambaye anaweza akamsikia Mungu akajua kwamba tatizo lako linatokana na nini. Juzi hapa nimeletewa binti mmoja, ni mdogo tu, si yuko darasa la 3, si la 4. Aliletwa hapa na nani, na mzazi wake. Amepata tatizo kwamba anapokuwa shuleni anadondoka anazimia. Amezunguka hospitalini na sehemu nyingine yoyote, anapewa mpaka madawa na nini, hakuna kilichofanyika. Lakini mimi nilipomwekea mikono, Roho Mtakatifu akaniambia, akasema huyo mtoto ana uchungu moyoni. Ukiangalia ni mtoto mdogo, sio rahisi sana kwamba huyu mtoto anaweza akawa na uchungu moyoni. Lakini sasa namna ya maisha yale aliyokuwa nayo, basi nikamuuliza mama yake, nikasema Mungu ameniambia mtoto ana uchungu moyoni, baba yake yuko wapi? Akasema yule mtoto alimzaa nje ya ndoa na baba yake kwa muda mrefu hajamtembelea. Kwa hiyo ina maana yule mtoto wakati alipokuwa shuleni, wenzake wanatembelewa na wazazi wote wawili, yeye hamuoni baba yake, akaingiwa na uchungu moyoni. Ule uchungu ukamsababishia akawa anapoteza fahamu, anadondoka. Ni watu wangapi ambao wana matatizo kama haya lakini hawajapata suluhisho. Lakini suluhisho liko kwa Mungu. Kama sisi watu wa Mungu tukijifunza kumsikia Mungu na kutembea na Mungu, itaturahisishia kuweza kutembea kwenye karama za Roho Mtakatifu. Mimi namshukuru sana Mungu kwenye maisha yangu. Karama ya neno la maarifa linatembea sana. Na kwa neema ya Mungu nimewasaidia watu wengi sana. Mfano, kuna mtu amekuja anasikia kichomi, kama kichomi kwenye koo, maumivu kwenye koo. Roho Mtakatifu akaniambia huyo ni hasira. Nilipokemea roho ya hasira, basi mtu akakaa vizuri. Kwa sababu kuna hasira ambayo mtu anakuwa nayo ambayo anaweza akajibizana, akapigana, akafanya nini, akajitetea. Lakini kuna hasira ambayo mtu ameonewa, anafanyiwa mabaya, ananyamaza kimya, hajibu, hasemi, hafanyi nini, ya ndani kwa ndani, inasababisha koo linauma. Inawezekana huko mtu hapo amehangaika na hiyo kitu. Na kama haujasaidika, ndo wale watu baadaye wanapataga kansa ya koo. Kwa sababu ya nini? Hasira za ndani kwa ndani. Lakini faida nyingine ya kumsikia Mungu ni kuthibitisha kwa uhusiano wako na Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 16, neno la Mungu linasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Mtu unapookoka, hakuna mtu anayekuja kukutolea unabii kwamba sasa wewe umekuwa ni mwana wa Mungu. Roho mwenyewe anashughulika, anakushuhudia ndani kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana tunapookoka tunakuwa na ujasiri ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi tumeitwa na Mungu, sisi tumeshakuwa tayari watu wa tofauti. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nimepitia mambo magumu kwenye huduma, magumu. Nikajifungia ofisini, nikaanza kumwomba Mungu. Nikasema, Mungu, naomba unisaidie, kumbuka niliyoyafanya haya na yale. Nikamkumbusha Mungu. Wakati nimefumba macho, ghafla nikaona mikono mikubwa, sio kama hii ya kwetu, mikubwa kabisa. Alafu katikati ya mikono ambayo imekaa hivi palikuwa na mdoli. Nikasema hii ni nini? Ndipo nikasikia sauti ikasema, ndivyo nilivyokushika. Nikatiwa moyo sana kwamba pamoja na hayo ninayoyapitia, lakini Mungu amenishika kwenye vitanga vya mikono yake. Hata sasa hivi nikipitia kipindi ambacho ni kigumu, nasema Mungu, ulinionyesha ulivyonishika kwenye vitanga vya mikono yako. Ninaamini bado hujanitoa kwenye mikono yako. Bado umenishikilia na utanivusha. Ninakutangazia wewe, Mungu anakupenda. Mungu amekushikilia. Na ndio maana mpaka leo hii unapumua. Umepitia wapi? Umepitia mangapi? Magumu ambayo yalikuwa kukatisha tamaa. Magumu ambayo yangeweza kukutoa hata uhai wako. Maadamu unajiona unapumua siku hii ya leo, ujue ya kwamba Mungu amekushikilia. Hilo nalo litapita kama yalivyopita mengine. Faida nyingine ya kumsikia Mungu. Faida nyingine ya kumsikia Mungu ni kutatua matatizo magumu.
Ni magumu kusema mlaumu Mungu, kusema mlaumu mtu. Ukifikiria saa nyingine usiku unawaza, unakosa usingizi, unajiuliza maswali mbalimbali, haupati majibu. Haupati majibu kabisa. Lakini kwa kumuuliza Mungu, Mungu anaweza akakwambia. Mfano huu tunaupata katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza pale. Inazungumzia kipindi cha Daudi ambacho Daudi alikuwa ni mfalme. Daudi wakati alipokuwa mfalme, kulitokea njaa kwa wana wa Israeli mwaka mzima, njaa. Biblia inasema miaka mitatu mfululizo. Mwaka wa kwanza njaa, Daudi akanyamaza kimya bila kumuuliza Mungu. Mwaka wa pili njaa, Daudi hakumuuliza Mungu. Mwaka wa tatu akasema, hapa inabidi nimuulize Mungu. Katika kumuuliza Mungu, Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli na mikono yake yenye kumwaga damu, kwa sababu aliwaua hao Wagibeoni. Basi ukifuatilia juu ya hili ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Joshua sura ya 9, wale watu ambao walijifanya wametoka mbali wakabeba viriba vya divai vya zamani vilivyochakaa, wakasema hivi viriba tulivyotoka kwetu vilikuwa ni vipya kabisa, tumetoka mbali sana. Mikate wakabeba ile iliyoharibika na wadudu, imeota ukungu. Wakasema hii mikate wakati tunatoka kwetu ilikuwa ya moto. Wakasema na nguo zetu na viatu vyetu vilikuwa ni vipya vizima kabisa. Kumbe wamechukua viatu vilivyochakaa, wamechukua nguo zilizochakaa, wakachukua mikate ambayo imeharibika na viriba vya zamani. Ukisoma katika Joshua sura ya 9 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba wale watu wana wa Israeli wakachukua sehemu ya vile vitu vilivyoletwa na hawa watu. Joshua sura ya 9 mstari wa 14, bila kumuuliza Mungu. Jiulize ni mangapi ambayo umepitia magumu bila kumuuliza Mungu. Alafu inapotokea mambo hayajakaa sawa, yamekwendea vibaya, ndio unaanza kumlaumu Mungu. Mungu, mbona umeniacha? Kwani alikuwa na wewe wakati unapoanza? Mungu ulimwacha wewe kwa sababu hukumuuliza, ulijiendea. Sasa ulivyojiendea umeshinda, ndio unasema Mungu umeniacha tena. Tujifunze kumtanguliza Mungu. Tujifunze kumuomba Mungu. Kwa sababu kama siku hizi utapeli uko mwingi, uko nje nje. Lakini kama tunamtegemea Mungu na kumwangalia Mungu, atatusaidia. Mungu atatutegemeza. Na faida nyingine katika kumsikia Mungu ni kujua hila za shetani kabla hajashambulia. Kujua hila za shetani kabla hajashambulia. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12. Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Inazungumza habari ya mfalme wa Shamu ambaye alikuwa ana hila na mfalme wa Israeli. Alikuwa anaandaa majeshi yake ili yakapigane na wana wa Israeli. Lakini kipindi kile alikuwepo nabii Elisha. Kwa hiyo mfalme wa Shamu akipanga tu kwamba wiki ijayo tutapitia mahali fulani tuenda kushambulia Israeli. Basi Elisha alikuwa Mungu anamuonyesha. Anamwambia mfalme wa Israeli, mfalme wa Shamu anataka kushambulia kupitia eneo fulani. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akawa anajiandaa. Mfalme wa Shamu anaenda na majeshi yake, anakuta majeshi ya Israeli yamejitayarisha, yako pale. Kwa hiyo mpaka mfalme akasema, sasa mtaniambia ni nani ambaye hayuko upande wetu, ambaye anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli? Wakamwambia, Bwana, hakuna anayepeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli. Kule kuna nabii anaitwa Elisha. Hata yale unaongea chumbani kwako na mke wako anayajua na anayasikia. Mungu anamwambia. Ndipo mfalme wa Shamu akaanza kumtafuta Elisha. Utakaposoma Biblia utaangalia huko mbele. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza akakwambia ni hila gani au mipango gani shetani ambayo anaipanga juu ya maisha yako. Alafu Mungu akishakwambia mapema, inabidi uingie kwenye kuomba, inabidi uingie kwenye kufunga. Kosa moja ambalo watu wanalifanya, Mungu anasema na wewe hata kwenye ndoto, ila haufanyi kitu chochote, hauchukui hatua yoyote. Jambo likitokea na unasema Tena niliota. Sasa uliota, ulichukua hatua gani? Ulivyoota, ulichukua hatua yoyote? Saa nyingine unaweza ukaota ndoto na usipate tafsiri ya moja kwa moja. Inaweza isiwe tafsiri ya moja kwa moja, lakini ikaashiria kwamba huku mbeleni kuna shida. Kwa hiyo ukishaonyeshwa kwamba huku mbeleni kuna shida, inabidi ukae kwenye nini? Kwenye maombi. Nakumbuka kipindi kile cha corona, kuna mshirika mmoja alikuja kwa ajili ya kuombewa mambo ya ofisini kwake. Alipokuja kuombewa kwa ajili ya mambo ya ofisini kwake, mimi nikaonyeshwa makaburi. Wakati nimefumba macho, nikaonyeshwa kwenye maono makaburi, lakini pembeni kulikuwa na kinjia kidogo sana. Nikasema Mungu wangu, itabidi niombe tu mimi mwenyewe kimya kimya. Mtu amekuja kwa ajili ya kutaka promotion kazini, ninamuombea, alafu mimi naonyesha makaburi ndo nianze kumwambia hivyo, atakuwa frustrated. Yeye mwenyewe pia anamsikia Mungu, akaenda kuomba. Alivyoomba akaonyeshwa mamba. Ndo akanipigia simu, mama nimeonyeshwa mamba. Nikasema ndio, hata mimi nilionyeshwa makaburi, kwa hiyo uje tuombe. Akaja tukaomba. Wiki iliyofuata, kumbe shetani alikuwa amekusudia muue kupitia corona. Wiki iliyofuata aliumwa corona mpaka alikuwa anaogeshwa yeye na mume wake. Lakini Mungu alimponya. Mume wake alifika mahali amelazwa hospitali, akawa anasema nasikia maumivu makali sana, wamesema damu ni kama inaanza kunani, inaanza kuganda. Tukamwombea kwenye simu, akatoka jasho jingi sana. Pale pale akapokea uponyaji. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha jambo lazima uchukue hatua. Linalosikitisha ni kwamba we mtu unaonyesha roho za mauti. Katika kufunga kwenyewe unasema, niliamka nikakemea kemea. Kuna vitu vingine sio vya kukemea kemea. Kwani kama ni simba ameingia nyumbani kwako au ni chatu ameingia nyumbani kwako, unaweza ukachukua fimbo ambayo una nani, fimbo ambayo unaweza kumpigia mtoto ndio unasema utamulia chatu. Lazima ujipange. Kwa hiyo unapoonyeshwa kwenye ndoto lazima uangalie na uzito wa lile uliloliona. Kama lile uliloliona linaashiria kufa, yaani inabidi ufunge hata kama ni wiki nzima unakula jioni, hata kama ni nini, lakini uhakikishe kwamba unapata muda wa kutosha wa kuomba. Unaomba maombi ya kueleweka, ikibidi Mungu akuonyeshe ushindi uliopo, ndio unaacha nani? Unaacha kuomba. Nakumbuka kuna mtoto mmoja mimba yake ilikuwa inamsumbua. Shetani alitaka kumuua mtoto akiwa tumboni. Ikabidi kumuombea. Nimeomba mpaka Mungu amenionyesha mimba imekuwa. Kweli akaja akajifungua mtoto vizuri. Kwa hiyo hata kipindi fulani nakumbuka wakati nilipokuwa nasimamia ujenzi wa kanisa, Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kusimamia ujenzi. Wakati nasimamia ujenzi wa kanisa, nikaota usiku nimezungukwa na simba wengi wanataka kunirukia. Wengine wanachukua na madongo wanataka kunirushia, lakini ni simba. Nikafunga siku nyingi tu, nikawa nakunywa juisi mchana na jioni. Lakini wakati nimeanza kufunga, mzee wa kanisa naye akaonyeshwa. Akasema, mama, nimeonyeshwa kuna hali ya nini mashambulizi, nimeonyeshwa simba kama watu wanakushambulia. Nikasema hizo ni roho za mauti, nimeshaiona, kwa hiyo naendelea. Nikafunga kwa muda wa kutosha mpaka nikapata ushindi. Baada ya miaka fulani kupita, ndo mtu mmoja akakutana na mtu wa kanisani, mmoja wapo wa viongozi wa kanisani. Akasema, huyu mama kipindi kile anasimamia ujenzi wa kanisa, tulikuwa tunapanga mikakati ya kukutana, tulikuwa tunashangaa tu vikao vinasambaratika. Unaona? Hawakutani, haonekani mtu yeyote. Kwa hiyo Mungu akikuonyesha jambo, chukua hatua. Na kama ni mwepesi wa kuchukua hatua, Mungu ataendelea kukuonyesha. Lakini kama anakuonyesha alafu hauchukui hatua yoyote, anakuonyesha hauchukui hatua yoyote, ataacha. Na faida nyingine katika kumsikia Mungu ni kuwa na mtazamo sahihi juu yako. Unajua kuna wakati fulani unapita kwenye mazingira fulani magumu, watu wanakudharau, watu wanakuona hufai, au hata wewe mwenyewe unafika mahali shetani anakushuhudia ndani mwako, shetani anakuona kwamba yani hufai, anakuona wewe si kitu, unakosa mpaka ujasiri.
Lakini kama ukikaa na kumwomba Mungu, unakuta Mungu mwenyewe anakushuhudia. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Ni wakati ule wa Gideon, hasa mstari wa 12. Malaika wa Bwana alipomtokea Gideon akasema, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Alitamka Bwana yuko pamoja naye. Gideon anasema kama Bwana angekuwa pamoja nasi, haya mabaya yote angetupata. Ina maana tayari alikuwa ameshakata tamaa. Na Gideon alikuwa anajificha mbele ya wale maadui. Lakini kumbe Mungu ndo anaona ushujaa ndani ya Gideon kwamba Gideon anaweza akasimama na akawakomboa wana wa Israeli. Ndio malaika akamwambia akasema Mungu anataka ukawakomboe wana wa Israeli. Akasema inakueje? Akaangalia alikotoka, kwamba nilikotoka ndo maskini sana na mimi ni mdogo kwenye ukoo wetu. Akaangalia umaskini wa kwao. Inawezekana hata wewe unashindwa kusonga mbele kwa sababu unaona kwenu hakuna aliyefanikiwa hata mmoja, umejiona kwamba huwezi kufanikiwa kama Gideon. Inawezekana umeshajikatia tamaa kwa sababu ya mambo unayoyaona, lakini Mungu hakuoni kama unavyojiona wewe. Hata kama watu wamekukatisha tamaa, ni wao kwa sababu hawajajua Mungu amekukusudia nini. Wakati Mungu akimwona Gideon kama shujaa, Gideon alikuwa anajiona kama mtu ambaye hafai. Alikuwa anajiona kama ni maskini asiyeweza kufanya chochote. Hata wewe unaweza kujiona kama msichana ambaye hutakuja kuolewa, lakini Mungu anakuona kama wewe ni mke wa mtu utakayekuja kuenjoy ndoa na kupata watoto. Inawezekana anaona kama unajiona wewe ni maskini sana, Mungu anakuona wewe ni mfanya biashara mkubwa sana. Inawezekana wewe unajidharau hata kwenye kanisa lako, unajua kwamba hufai hata kufanya kitu chochote, lakini Mungu anakuona wewe ni mtumishi wa kimataifa. Ukikaa vizuri na Mungu na kumuuliza Mungu, Mungu atakwambia ni nini ambacho amekukusudia yeye katika maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu amekukusudia. Usikate tamaa, usijidharau, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana. Mungu atakuinua. Mungu ndo anainua watu ambao ni maskini. Mungu ndo anainua watu ambao hawana msaada. Mungu ndo anatetea na kuwasaidia watu ambao hawawezi kwa akili zao na kwa nguvu zako na kwa nguvu zao. Atakuinua. Usifadhaike na wala usikate tamaa. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Jambo lingine.